Niwakaribishe tena katika kipindi hiki ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya mkutano. Nikukumbushe kuwa hizi ni sikukuu za vibanda kutokea hapa Mgusu, na hivi sasa hewani hiki ni huduma kuu, na mchungaji atakayekubariki mchana wa leo si mwingine ni Pastor Mgara ambaye anakuja na somo la pekee sana linalosema Bwana ithibitishe imani yangu. Bwana ithibitishe imani yangu. Na kwa namna ya pekee sana nipende kukualika tena katika viwanja hivi vya mkutano, majirani zetu mnaotusikia, lakini pia tunawashukuru sana ambao mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Starlight, alikadhalika Star Religion, lakini pia katika YouTube channel yetu Matendo ya Kanisa Media. Mchana huu nipende kumwalika ambaye amejiandaa na fungu kuu, na baada ya hapo tutapata ombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na baada ya ombi hilo pasta wetu atasimama kwa ajili ya kutubariki mchana wa leo. Endelea kufuatana nasi, hakikisha kuwa unatupatia maoni yako ya pekee sana kutoka katika viwanja hivi vya Mgusu, na Bwana akubariki sana. Mimi ni Esther Ayubu, mwenzangu ni Hansi Maganiko. Bwana awabariki.
Maandiko matakatifu, neno la Mungu linatoka katika Yuda 1 fungu la 22. Imeandikwa, wahurumieni wengine walio na shaka. Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina.
Watumishi wa Mungu, nipende kuwasimamisha kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakuinua na kukutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu unastahili hizo sifa. Walakini Mungu wetu, tunakiri katika kambi hili ya kwamba tunahitaji tusamehewe dhambi zetu. Na hivyo kupitia kambi hili tunakusihi Mungu wa mbinguni ya kwamba mahali ambapo tulipungua na tumepungua na tunaendelea kupungua, Baba yetu katusamehe. Shukrani tunazo nyingi kwa namna ya pekee na jinsi ambapo imekupendeza kutufikisha katika kambi hili. Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu zikurudie. Lakini pia mtakatifu wetu, tunakuletea maombi yetu. Watakatifu wako hawa wanapohitaji mibaraka katika kambi hili, tukusihi Roho wako awe pamoja nao. Lakini pia unapowabariki, bariki ulimwengu mzima. Lakini Mungu wa mbinguni, tunazidi kuwaleta mikononi mwako viongozi wetu, mapasta wetu, wainjilisti wote ambao tumekuwa nao na tunao mpaka sasa. Yesu, endelea kuwatumia na endelea kuwabariki. Lakini unapokuwa ukiwabariki, endelea kubariki ulimwengu mzima. Na unapobariki, bariki familia zao. Tuwalete tena mikononi mwako waimbaji wote katika kambi hili. Mungu wabariki. Wabariki pia waimbaji toka mtaa wa Sayuni, kwaya ya Sinai. Mungu wa mbinguni, endelea kuwatia nguvu kweli kweli. Baba yetu, tunaamini ya kwamba kwa haya tuliyoomba, bariki pia na watoto wetu. Tunaamini ya kwamba katika haya Yesu Kristo umetupokea na utajibu sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Anatembea kwa kujiamini, hata kama kuna hatari kubwa, hajui kuwahi. Kinyonga, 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 kiumbe wa ajabu, anatembea kwa kujiamini, hata kama kuna hatari kubwa, hajui kuwahi. Ndivyo yalivyo sasa maisha ya watu wengi yanafanana na mwendo wa kinyonga. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa. Kimbia, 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 uikimbie dhambi, usichelewe. Yesu akuita, acha kutembea kwa taratibu kama vile kinyonga. Kimbia, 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 uikimbie dhambi, usichelewe. Yesu akuita, acha kutembea kwa taratibu kama vile kinyonga. Ndivyo yalivyo sasa maisha ya watu wengi yanafanana na mwendo wa kinyonga. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa. Ndivyo yalivyo sasa maisha ya watu wengi yanafanana na mwendo wa kinyonga. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa. Dunia yetu sasa imeshakwisha, lakini hawajali, ni hatari kubwa.
Makambi Mgusu 2021. Makambi Mgusu 2021. Makambi Mgusu 2021. E Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Tunaendelea kubarikiwa na huduma mbalimbali zinazoendelea katika viwanja hivi vya Mgusu, na tunaendelea kukualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Star Religion. Endelea kutufuatilia vipindi hivi ambavyo vitakuwa ni baraka kwako. Niwashukuru sana kwaya ya Sinai kwa ajili ya ujumbe wenu mzuri. Kama Yesu anashughulika na mwanadamu taratibu, lakini kwa uhakika, kama kinyonga, lakini mwisho wake ni kwamba mpango wa Mungu wa wokovu wa mwanadamu utakamilika. Haleluya. Na mimi namuita Mungu nikimwambia shughulika na maisha yangu, shughulika na maisha ya msikilizaji, shughulika na maisha ya mshiriki aliyeko katika eneo hili. Hebu kabla ya kuanza ujumbe wa leo, tuimbe kidogo wimbo wetu tunaopenda, angalau hata ubeti moja, miguuni pake Yesu. Mkiwa tu mmetulia, mmekaa ketini, miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu. Imba maneno yake tamu. Na wasikiliza, imba. Miguuni na tuombe. Rafiki Yesu Kristo, wakati umefika tena, mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu ina kiu kusikiliza ujumbe wa tumaini. Na kusihi e Yesu rafiki mwema, zungumza na sisi watoto wako. Fungua masikio ya mioyoni, fungua ufahamu wetu ili tuisikie sauti yako ikinena nasi. Ndivyo tuombavyo katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Bwana, thibitishe imani yangu. Bwana, thibitisha imani yangu. Ndilo somo la leo. Bwana, ithibitishe imani yangu. Na katika siku ya leo tutaangalia kwa karibu kisa cha mwanafunzi mmoja wa Yesu Kristo aliyeitwa Tomaso. Tomaso, watu wengi wanamfahamu Tomaso kwa sababu ya kutoamini, na wengi wanaamini ya kwamba Tomaso alishindwa kuamini. Ndiyo kitambulisho cha Tomaso leo. Kwa hiyo ukizungumzia habari ya Tomaso, haraka haraka wazo linalokuja kwa msikilizaji, mwanafunzi asiyeamini. Tutamzungumzia Tomaso na tutaona jinsi ambavyo imani ya Tomaso ilithibitishwa na Yesu Kristo. Yesu alidili na Tomaso hatua kwa hatua mpaka Tomaso akawa mwanafunzi wa kufaa. Haleluya! Ndiyo maana nikapenda wimbo unaosema kama kinyonga, taratibu Bwana anashughulika na sisi. Habari za Tomaso. Jina la Tomaso, Tomaso alikuwa na jina lingine. Huyu aliitwa Pacha. Pacha na nani? Wengine wanasema huenda ni ndugu na Yesu Kristo. Tutakuja kuangalia. Lakini Tomaso alifahamika kwa jina la Pacha. Ukisoma Yohana sura ya 20 aya ya 24, Tomaso anatambulika kama Pacha. Hebu tusome. Lakini uthibitisho mwingine katika Biblia upo katika kitabu cha Yohana 11:16. Utagundua alipotambulishwa aliitwa Pacha. Yohana 20:24.
Walakini mmoja wa wale thenashara,
Walakini mmoja wa wale thenashara,
Tomaso aitwaye Pacha,
Tomaso aitwaye nani? Pacha,
hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Nachotaka hapo ni utambue Tomaso alifahamika Kwa jina lingine kama pacha. Kuitwa kwa Tomaso, Mungu alimuita Tomaso kwa wito mkuu kabisa, kama ambavyo wanafunzi wengine waliitwa, na Tomaso pia aliitwa na Mungu. Ukisoma vizuri kitabu cha Luka sura ya 6:12 utagundua Bwana anamuita, Yesu Kristo anamuita Tomaso kwa ajili ya kazi yake. Ijapokuwa Biblia haielezi Tomaso aliitwa akiwa anafanya kazi gani. Wakati wengine wanafahamika kina Petro, Yakobo walikuwa ni wavuvi hawa, wengine walikuwa ni madaktari kama kina Luka, matabibu, wengine walikuwa na kazi zao, kina Mathayo walikuwa ni maafisa hawa. Lakini Tomaso kazi yake haitambuliki, ila anachotambua ni kwamba na yeye aliitwa na Yesu Kristo. Luka 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Ikawa Yesu akaondoka kwenda mlimani ili kuomba,
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
akakesha kwanza usiku kucha akiwa anamwomba Mungu.
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake,
Kulipokuwa mchana akawaita wanafunzi wake,
akachagua 12 miongoni mwao,
akachagua 12 miongoni mwao,
ambao aliwaita mitume:
hao akawaita mitume.
Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartholomayo, na Mathayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na
Simon, endelea, endelea. Ndiyo. Ndiyo. Na Tomaso. Na Tomaso imetosha. Na Tomaso naye alifanya nini? Jamani, Tomaso alifanya nini? Waitwao ni wengi katika shamba la Mungu na wanakuja katika hali tofauti. Hebu nielewe, waitwao ni wengi na wanakuja katika hali tofauti. Utatambua kina Petro waliitwa wakiwa na hali zao na ubinadamu wao. Kina Yakobo wana wa ngurume, wengine wameitwa wakiwa na hasira, wengine wameitwa wakiwa na viherehere, wengine waliitwa hawajaamini, wengine waliitwa wakiwa wenye kupenda fedha. Wako wengi ambao leo wameitwa, wako ndani ya kanisa. Sijui wewe Mungu amekuita ukiwa katika hali gani, lakini ninachotambua wewe ulioko hapa umeitwa. Haleluya! Hakuna ambaye yuko ndani ya kanisa ambaye hana wito, labda aliyejipeleka, lakini najua kwamba kuna wito maalumu ambao kwa huo Bwana amekuita. Shikilia wito wako. Bwana asifiwe. Kwa nakwambia ushikilie wito wako. Ninakwambia hivi kwa sababu ninajua ijapokuwa umeitwa na madhaifu mengi, Bwana anashughulika na madhaifu yako. Bwana atakuimarisha. Bwana atakufanya kuwa chombo cha sifa yake. Haleluya. Usiogope, umeitwa. Mwambie jirani yako umeitwa. Tambua wito wako. Umeitwa na ujivunie kwamba Mungu na mimi katikati ya wengi amenichagua akaniita katikati ya wengi na mimi nimeitwa. Tomaso akaitwa. Kumbuka ni Tomaso huyu asiyeamini, lakini Bwana alimuita. Na Tomaso alipoitwa, Biblia inaonyesha kwamba Tomaso anahusiana na Yesu. Sikiliza vizuri. Tomaso anahusiana na nani? Na Yesu. Jina lingine la Tomaso ni Juda. Anaitwa Yuda Tomaso. Na ili kutofautisha majina mawili kati ya Yuda Tomaso na Yuda wengine, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yuda wa Yakobo, lakini kulikuwa na Yuda ambaye ni Tomaso. Na hivyo alipotajwa walitofautishwa, lakini Yuda Tomaso alipotajwa alikuwa anahusishwa na ndugu wa Yesu Kristo, wakati Yuda wa Yakobo alikuwa hahusishwi moja kwa moja. Ukisoma Marko 6:3 utagundua hilo. Hebu soma Marko 6:3 ya kwamba Tomaso aliitwa, lakini alikuwa na uhusiano na Yesu, na wengine wanashawishika kwamba hii pacha inahusiana vipi? Huenda kuna uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Marko 6:3.
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu,
Wanazungumzia habari ya Yesu Kristo, wanasema, je, huyu si seremala mwana wa Mariamu?
Na ndugu yao Yakobo na Yose
Ni ndugu yao Yakobo na Yose
na Yuda na Simoni?
na Yuda na Simoni. Huyu Yuda anayetajwa sio Yuda Iskariote, ni Yuda Tomaso, ndiyo ambaye ana uhusiano na Yesu Kristo wa karibu. Yesu akamchagua Tomaso akamuingiza katika kazi. Kisa cha Tomaso kinapatikana vizuri katika Yohana sura ya 20. Nenda pale Yohana sura ya 20 tunakipata kisa cha Tomaso. Na hapa ndipo changamoto ya Tomaso kujulikana kama asiyeamini inapoanzia. Yohana sura ya 20 aya ile ya 24 utapata hicho kisa. Yesu amewatokea wanafunzi wake na sasa Tomaso hakuwepo. Sikiliza maneno ya Tomaso baada ya kupewa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Sikiliza maneno yake. 24, 20, 24.
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha,
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha,
hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu.
hakuwepo pamoja nao alipokuja Yesu Kristo.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Basi wanafunzi wengine wakampasha habari, wakamwambiaje?
tumemwona Bwana.
Sisi tumemuona Bwana.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari,
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari,
na kutia kidole changu katika mahali pa misumari,
bado nikiona makovu haitoshi, lazima nitie kidole changu katika makovu hayo.
na kutia mkono wangu katika ubavu wake,
Bado aniruhusu nitie mkono katika ubavu wake.
mimi sisadiki hata kidogo.
Anasema hayo yasipotokea sisadiki hata kidogo. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo anaitwa Tomaso. Anasema ikiwa mimi sitaona. Sikiliza, imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa mambo yafanya nini? Ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Tomaso akataka kuona, lakini kuona kwenyewe haitatosha. Tomaso akataka si kugusa, bali kutia kidole chake katika nini jamani? Katika makovu ya Yesu Kristo na mikononi mwake, lakini pia na ubavuni mwake, atie mkono wake katika ubavu wa Yesu. Na isipowezekana, sikiliza, huyu ni mwanafunzi aliyeambia kwamba nitafufuka. Kwa hiyo Tomaso anajua ya kwamba Yesu Kristo tumaini la wote atafufuka tena, lakini anawaambia kama sitafanya hayo mambo sisadiki hata kidogo. Changamoto ya Tomaso, hakuwa na imani. Hakuwa na imani kwa maneno ya Yesu Kristo, lakini si maneno ya Yesu Kristo, hakuwa na imani kwa maneno ya wanafunzi wenzake. Hakuwa na imani. Hiyo ni changamoto ya kwanza ya Tomaso. Changamoto ya pili ya Tomaso, sikiliza, wanafunzi wa Yesu walipomkimbia Yesu Kristo wakati wa kusulubishwa kwake, usisahau walikimbia wote, na hivyo Tomaso naye alikuwepo. Kweli si kweli? Kwa hiyo Tomaso naye ana changamoto nyingine, alishawahi kumkimbia Yesu Kristo katikati ya changamoto. Tomaso alishawahi kumkimbia, lakini pia ndiye huyu aliyemkimbia bado hakuamini maneno yake. Bwana, thibitisha imani yangu. Bwana, thibitisha kuamini kwangu, maana kama si Bwana nitaangamia. Nitakuwa kanisani kwa muda mrefu, nitakuwa kanisani kwa muda mrefu na bado sijaamini, sijapokea uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuamini. Ukisoma Matendo, watu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Matendo kinaelezea habari ya Paulo akiwauliza watu, anaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, si swala la kupokea Roho Mtakatifu, hata tu kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu tulikuwa tufanya nini? Hatujui.
Unaweza ukawepo kanisani kwa muda mrefu na hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujaamini, unakuja kanisani kama mtindo wa maisha. Ndiyo maana leo kuna washiriki ambao wanakuja kanisani kama watu wanaoenda beach, wanaoenda ufukweni. Wako ndani ya kanisa, anatembea anachapa mkono, hana Biblia, hana lesoni, hana kitabu cha Roho Nabii, na ni maisha yake nenda rudi, miaka nenda miaka rudi, hatembei na Biblia, hatembei na Biblia, hana kitabu cha nyimbo, hana kitabu cha Roho Nabii, hana muda wa kuyasoma maandiko, lakini yuko ndani ya kanisa. Huyu hajamjua Yesu anayemwabudu. Ndio maana leo wako watu kanisani ambao neno likihubiriwa likiwakwaza, wanasema haya maneno yaliyohubiriwa leo sielewi. Kwaya ikiimba wanakwambia leo kwaya wameimba hawajanifurahisha. Hawajafanya nini? Kwaya hawajanifanya nini? Hujabeba Biblia, huna kitabu cha nyimbo, huna kitabu cha Roho Nabii chochote huna, ila kwaya wakiimba hawafanya nini? Ndio maana nasema ni sawa na mtu aliyeenda beach. Unajua ukienda beach hubebi kitu, unataka kwenda kurelax, kupumzika. Watu wanakuja kanisani pastor siku hizi kupumzika, anakuja kama anaenda beach kurelax. Kwa hiyo akifika kanisani anataka kwaya wamtumbuize, maana ukiwa beach umepumzika, lazima kuwe na bendi ambayo inaimba inakutumbuiza. Kwa hiyo akiwa kanisani ni sawa na ukumbi au beach, sehemu ya kupumzika moja. Alafu kwaya ni sawa na bendi inayotakiwa kumtumbuiza. Mhubiri ni sawa na MC. Yaani mimi nikihubiri ni sawa na MC. Yaani mambo yamebadilika. Watu wanakuja kanisani ili kupata raha. Sikiliza vizuri utanielewa. Watu wanapata changamoto za maisha wakiwa mbali na Mungu. Akipata shida ndio anakimbilia kanisani. Jamani, mniombee, mniombee. Akiombewa shida yake ikiisha, anarudi tena duniani. Kwa hiyo kanisani ni kama gereji ya kutibu ugonjwa wako. Ukipona unaenda kupotea tena duniani mpaka umwe tena. Hivi mnanielewa vizuri eh? Jamani, tuko pamoja eh? Kanisani sio pa namna hiyo. Yaani garage unaenda kwa sababu injini imefanya nini? Imeharibika. Ukifika kanisani injini yako inatengenezwa, inatengenezwa. Ikishafaa injini yako unatoka, unaenda tena, unazunguka huko, haurudi tena mpaka injini yako ipate matatizo tena. Nataka nikutangazie, mwambie Bwana akuthibitishe. Haleluya. Bwana athibitishe imani yako. Haleluya. Tupo kanisani lakini tumemuacha Mungu. Tumeiacha imani. Tunafanya kanisani kama mkutano wa kawaida. Tomaso amekaa na Yesu Kristo, haamini maneno yake. Tomaso anamkimbia Yesu. Lakini habari njema ni hii, nataka nikwambie Tomaso uliokuwa hapa leo, hata kama ulikuwa hujaamini, hujamjua Mungu, hujakaa miguuni pa Yesu, kaa miguuni pa Yesu. Maana Tomaso ninayemzungumzia alimfahamu Yesu na akampenda Yesu kweli kweli. Haleluya. Tomaso akajifunza uaminifu. Funzo la kwanza Tomaso alilojifunza ni kuwa mwaminifu. Tomaso akawa mwaminifu, tayari hata kufa pamoja na Yesu. Tomaso ndiye mwanafunzi wa kwanza aliyemwambia Yesu, popote na Yesu nitakwenda. Haleluya. Haijalishi ni kifo, haijalishi ni njaa, haijalishi ni changamoto gani, ndiye mwanafunzi wa kwanza aliyemwambia Yesu Kristo, popote na wewe nitakwenda. Bwana asifiwe. Kama wito wetu unavyosema, pamoja na Yesu nitafanya nini? Tomaso alishafanya hivyo miaka mingi, pamoja na kwamba tunadhani haamini, lakini Tomaso alikuwa wa kwanza kusema popote na Yesu mimi Nitakwenda. Na Tomaso hakusema tu nitakwenda, alikuwa radhi kuwashawishi wengine waende na Yesu Kristo popote popote, haijalishi kuna changamoto gani. Yeye alisema mimi nitakwenda. Hebu Yohana sura ya 11 anasema nitakwenda, nitakwenda. Yohana sura ya 11 kuna ujumbe Tomaso anaotupatia pale, anamwambia Yesu nitakwenda, nitakwenda, maana anasikia sauti ya Yesu Kristo ikimwambia kwamba inawapasa kwenda. Sikiliza 11 mstari ule wa 16.
Basi Tomaso aitwaye Pacha
Basi Tomaso aitwaye Pacha
akawaambia wanafunzi wenziwe,
akawaambia wanafunzi wenziwe,
twendeni na sisi
twendeni na sisi
ili tufe pamoja naye.
ili tufe pamoja naye. Kulikuwa na hatari gani? Rudi nyuma kidogo utambue hatari iliyokuwepo. Mstari wa 7 hiyo hiyo Yohana 11:7, ili ujue ujamaa alikuwa tayari kufa pamoja na Yesu Kristo. Sikiliza mstari wa 7.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake,
Kisha baada ya hayo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
twendeni Uyahudi tena.
twendeni Uyahudi tena.
Wale wanafunzi wakamwambia,
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi,
Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe,
juzi juzi, yani sio muda mrefu, Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga tena, walikuwa wanakutafuta, wanataka wakupige na mawe ufe. Leo unasemaje tena twende? Hebu soma.
nawe unakwenda huko tena?
Unawezaje kurudi Uyahudi? Nisikilize vizuri unielewe. Tomaso anaelewa hatari iliyopo, lakini anajua nikiwa na Yesu, hata kama kuna hatari, hata kama kuna upanga, hata kama kuna njaa, hata kama kuna dhiki, nitabaki na Yesu Kristo. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Wanafunzi wanamhoji Yesu, unawezaje kurudi Uyahudi? Umesahau ya kwamba ni juzi. Tena wanasema juzi juzi mambo yalibadilika, walitaka kukupiga wewe, utarudije tena Uyahudi? Mjadala ukawa mrefu. Ukisoma ile sura utagundua mjadala ulikuwa ni mrefu, ni mrefu, ni mrefu. Basi 16 ndipo Tomaso anawashawishi wanafunzi, anawaambia pamoja na Yesu tutafanya nini jamani? Yaani ningependa huu moto wetu useme pamoja na Yesu tutakwenda. Haleluya. Maana kwenda mmoja mmoja kutakuwa na changamoto. Kama kanisa akienda mmoja, wengine wakiwa wanavuta nyuma, hatuwezi kufika. Ni lazima kama kanisa tuungane ili twende. Haleluya. Hata ujumbe unasema basi enendeni. Wangapi? Ni wengi. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Tomaso anawaambia si mimi tu, ninawalika na ninyi, ijapokuwa kuna hatari, ijapokuwa kuna hali ya kupigwa mawe, kuna kifo, huenda kuna njaa, lakini nawaalika twendeni. Haleluya, twendeni. Haleluya. Ni mwanafunzi asiyeamini, anaonekana kutoamini, lakini anamjua Yesu, anasema twendeni. Alafu si kwamba tu twende. Sikiliza maneno hayo, soma tena hiyo 16. Anasema twendeni hata kama inagharimu kufa. Soma.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe,
Ndiyo, akawaambia wanafunzi. Yaani yeye ameongoka kwanza, yeye amekubali hatari zote kwa ajili ya Injili, yeye amekubali hatari zote kwa ajili ya Kristo. Sasa ni wakati wa kuitisha wito. Tomaso anasimama na kuitisha wito, anasema wanafunzi wenzangu,
twendeni na sisi
twendeni na sisi.
ili tufe pamoja naye.
Sikiliza maneno hayo, ili kama inagharimu kufa tufe pamoja naye. Haleluya. Yaani Tomaso alikuwa anasema maneno haya, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni jambo gani litanitenga na Yesu? Hakuona, akasema twendeni.
Hebu Makambi Mgusu 2021. Haya sasa tuchukue ya Tomaso, sema popote na Yesu tutakwenda, maana hauendi mwenyewe. Kwaya mko wengi, washiriki mko wengi, chukua hii, popote na Yesu tutakwenda. Hebu twende Makambi Mgusu 21. Jamani, popote na Yesu tutafanya nini? Tutakwenda. Tunajua gharama, lakini tutakwenda. Ngoja niwaambie, Ukristo ni gharama. Hujanielewa vizuri? Ukristo ni gharama. Haleluya. Ukristo ni wajibu. Haleluya. Ukristo sio cheo. Ukristo ni wajibu. Ukristo ni gharama. Je, ulishawahi kuhesabu gharama ya Ukristo wako? Kuna watu Ukristo wao leo ukipimwa katika mizani, ikiwa inabidi uuzike, kwa kweli Ukristo wao viwango vyake ni sawa na fungu la nyanya. Yaani hauna thamani. Maana ni Ukristo unaoyumbishwa kirahisi. Ni Ukristo unaoweza kuambiwa bila gharama yote. Yaani Ukristo ambao unaweza kuambiwa hebu tulia hapo, subiri kwanza nikashughulikie mtu. Yaani mtu akikosea unauambia Ukristo wako, hebu kaa hapo kwanza kidogo nikuvue, kaa hapo nikamnyuke, nikampige vizuri, alafu nikirudi nitakuchukua. Unajua kuna Ukristo wa namna hiyo. Mwanamke akikosewa anaumbia Ukristo wake, hebu kaa kwanza niende nikamchambe, nikamwambie, nikirudi nitakuchukua. Kuna Ukristo usio na nini jamani? Na gharama. Ukristo unaoweza kuvuliwa kirahisi. Ukristo unaoweza kupuuzwa kirahisi. Tomaso anasema Ukristo ni gharama. Haleluya. Na yuko tayari kuibeba gharama. Wewe katika Ukristo wako ni kitu gani kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ndoa yako itakapoyumba? Je, ni uchumi ukiyumba kidogo? Je, ni mke wako akitaka kukimbia? Je, ni mume wako atakutenga na upendo wa Kristo? Nishawahi kuona mama mmoja ambaye mume wake alitosha kumtenga na upendo wa Kristo. Mume wake alikuwa anakunywa pombe, na akinywa pombe anakaa na wanawake. Ni mama mmoja shemasi, alikuwa kanisani, shemasi mzuri. Nishawahi kutembea na huyu mama, alikuwa na moto wa maombi. Alikuwa ni mama mmoja mwenye moto mzuri. Mkienda kutembelea nyumba za washiriki, anajua nyumba kwa nyumba ya kila mshiriki, na alikuwa anaomba vizuri. Mume wake akawa anakunywa pombe, alafu anakaa na wanawake. Yule mama akawa anaomba, anasema, Mungu nirudishie, nirudishie mume wangu, nirudishie, nirudishie mume wangu. Akaona kana kwamba maombi yake hayajajibiwa, maana mume ndio akazidi kunywa pombe. Mwisho akaja akasema, nitatetea ndoa yangu kwa gharama yoyote, hata kama ni kunitenga na Kristo. Akatoka nyuma, hata kama ni kunitenga na Kristo. Nasema amina. Wewe wa wapi? Kuna mtu akasema huko na amina. Hata kama ndoa itanitenga na upendo wa Kristo nitaitetea. Yule mama akaanza taratibu, lakini kwa hakika akaanza kusogea kwenye baa mume wake alipo. Akisikia mume wako yuko baa, naye anafika. Mume wake akamwambia, nawe kunywa. Mimi nimekaa na wewe kunywa. Akaanza kunywa. Akasema natetea ndoa yangu. Akaanza kunywa. Yule mama akawa anakunywa pombe. Yule mama akawa anakula, kuna vitu vinaitwa mirungi, naye akawa anapiga mpaka mirungi. Lakini kwa sababu ya nini? Ya ndoa, akatengwa na upendo wa nani? Wa Kristo. Tomaso asiyeamini akasema hakuna cha kunitenga na Yesu. Anawaambia wengine, twendeni, twendeni Uyahudi, hata kama gharama yake ni kifo. Warumi 8:35. Warumi 8:35 inasemaje? Je, ni nini ambacho wewe kinakutenga na Kristo? Jambo gani ambalo limekuweka mbali na Yesu katika maisha yako? Jambo gani limekufanya katika Ukristo wako ukarudi nyuma? Maana uko hapa, huenda umerudi nyuma, huenda umekata tamaa. Ni jambo gani hilo ambalo limekufanya ukakata tamaa?
Warumi sura ya 8:35.
Ni nani atakayekutenga na upendo wa Kristo?
Rudia tena.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni kitu gani? Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida
Je, ni dhiki au shida, au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au hatari, au upanga?
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ni jambo gani hilo? Je, wewe kinachokutenga na upendo wa Kristo ni tumbo, njaa? Je, ni mavazi, uchi? Je, ni upanga, kutishiwa? Ni jambo gani ambalo limekutenga wewe na upendo wa Kristo? Kuna watu ambao hata masengenyo ndani ya kanisa yanawatenga na upendo wa Kristo. Ndani ya kwaya, sikilizeni wana kwaya, kuna watu wameacha kwaya, hata nyinyi mnajua, lakini tu kwa sababu walisengenywa. Kweli uongo? Kuna watu wameacha kwaya kwa sababu mwalimu wa kwaya alimwambia mnaimba vibaya, akaacha kwaya. Kuna watu wameacha kanisa kwa sababu mzee wa kanisa alimwambia neno akakwazika. Nisikilize vizuri, hujajua gharama ya Ukristo wako. Ni kitu gani kimekutenga na Yesu? Ni kitu gani kimekutenga na maombi nyumbani kwako? Ni kitu gani kimekutenga na ibada? Ninazungumzia habari ya uamsho, wapendwa. Mbona ibada nyumbani kwako imekufa? Baba kuhani wa nyumba umeacha ibada, mama umeacha ibada, ibada zimekufa, umetengwa na Kristo. Upendo katika nyumba umepoa. Unaangalia na baba na mama kama maadui, umetengwa na upendo wa Kristo. Kuna wanaume hapa wana majina wamesevu kwenye simu zao, wanajua wao, lakini ni vimada, wametengwa na upendo wa Kristo. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Kuna vijana na wazee hapa, ukishika simu zao ni aibu. Meseji wanazotumiwa, meseji wanazotuma, hutaamini ni Wakristo wanaoshika Biblia na wanatembea kwa kunyata kama Wakristo. Ninataka uamsho ndani ya maisha yako. Haleluya! Yesu anataka uamsho wa kweli. Yesu anataka uamsho wa dhati katika maisha yako. Amka katika kambi la mwaka huu, badilishwa na neema ya Yesu Kristo. Bwana, ithibitishe imani yangu. Wakati fulani ndume moja ilishtakiwa kwangu na mke. Mke akaniambia, huyu mwanamume amenichosha pasta, ninataka talaka. Nikahangaika usiku ule kurejesha ile familia, ikashindikana. Nikahangaika, ikashindikana. Yule mwanamama akafungasha mabegi akaenda kulala nyumba nyingine. Nikamwambia mama, mimi sijaja kutenga ndoa, irejee ndoa yako. Akaniambia pasta, huelewi, nimekuambia ndoa siwezi. Nikamwambia mama, acha ukorofi, Bwana hataki watu watengane, irejelee ndoa yako. Siku moja akaniita akamwambia, pasta, njoo nyumbani. Akamuita na yule mwanamume pale alipohamia, akamwambia njoo nyumbani. Wakafika ile familia, nilipofika nikakuta wamekaa wawili. Mama akalalamika vitu vingi, akasema mwanamume hatoi pesa matumizi, mwanamume afanyi hivi, mwanamume anahangaika na wanawake. Kama huniamini, ni mwanamume mtu mzima, ninaomba mme wangu mbele yako akuruhusu ushike simu yake. Nikamwambia mama, tuombe tu hayo mambo ya simu mimi. Akamwambia wewe hakuna ombi, akupe simu yake. We baba uliokaa hapa leo, mama akisema simu yako itolewe mbele ya mchungaji, unatoa utoi? Tuseme kweli, unatoa utoi? Kijana ulioko hapa, unatoa utoi? Simu zimejaa picha za aibu, simu zimejaa matendo ya aibu, Meseji za aibu, picha za kudhalilisha. Baba yule alikuwa anaangalia mpaka picha za ngono kwenye simu yake. Alafu anamwambia mke wake, wewe huwezi. Anataka yale anayoyaona kwenye mitandao na mke wake ayashiriki. Hivi unanielewa vizuri? Message anazotumia wanawake wengine ni aibu. Ni kitu gani kimekutenga na upendo wa Yesu? Hebu soma hiyo Warumi tuliokuwa tunasoma, Warumi sura ya 8. Hebu soma 38 hadi 39.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini,
wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote
wala kiumbe kingine chochote,
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
hivyo vyote haviwezi kututenga na upendo wa nani? Haleluya! Hicho ndicho anachosema mtumishi wa Mungu huyu Tomaso. Anasema popote na Yesu, si mimi tu, lakini sote tutakwenda, nitawashawishi wengine ili twende, nitakwenda na Yesu, nitakwenda na Yesu. Tomaso ni kana kwamba anaungana na kitabu cha Ufunuo kinachosema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa nini jamani? Ufunuo 2 mstari wa 10 anasema uwe mwaminifu hata kufa, maana nitakupatia taji ya uzima. Taji ya uzima. 2:10 sehemu ya mwisho.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa,
na nitakupa taji ya uzima.
nami nitakupa taji ya nini jamani? Ya uzima. Tomaso, sikiliza vizuri. Tomaso asiamini haoni sababu ya maisha bila Yesu. Yaani Tomaso alikuwa anasema ikiwa huyu Yesu atakufa, ikiwa huyu Yesu atakufa, hakuna sababu ya kuishi. Maana hata yale tuliyoyategemea hayapo tena. Fundisho la pili kwa Tomaso. Tomaso alikubali kuwa mwanafunzi. Tomaso alikubali kuwa mwanafunzi. Huwezi kuwa Mkristo kamili ikiwa si mwanafunzi wa Kristo. Narudia, huwezi kuwa Mkristo kamili ikiwa si mwanafunzi wa Kristo. Ukiacha uwanafunzi, umeacha Ukristo, hata kama ni mshiriki wa kanisa aliyebatizwa. Bwana asifiwe. Yaani ukubali usikubali, ukiacha wanafunzi wewe sio Mkristo, hata kama ni mshiriki wa kanisa uliyepo kwenye vitabu vya kanisa. Tomaso anasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Utakapoanza kuwa na kiburi ukaacha wanafunzi, hufai. Ukijiona wewe ya kwamba umekomaa kiroho, hufai. Ukijiona kwamba hakuna haja ya ibada nyumbani kwako, hufai kuwa Mkristo. Ukiona maombi ya asubuhi yanakoma, hufai. Ukiona, nisikilize, ninafanya uamsho katika moyo wako. Kama ibada zimekoma nyumbani mwako, kama wewe huna muda wa maombi, huna muda wa kufunga, huna muda wa kusoma neno, umekomesha wanafunzi, hivyo umekomesha Ukristo. Ngoja nikupe mfano rahisi. Kwenye vikoba wanafanya nini? Kwenye vikoba wanafanya nini? Watu wakienda kwenye vikoba wanabeba chochote? Wanabeba chochote? Wanabeba tu fedha ya kikoba, si ni kweli eh? Je, kule kuna kujifunza kitu?
Hakuna. Si kweli eh? Lakini kule kuna viongozi, kule kuna lengo wanalolitafuta. Sikiliza vizuri, ikiwa unakuja kanisani, ibada hakuna nyumbani kwako, wewe huna muda wa maombi, ni sawa na mtu anayeenda kikoba. Na wenyewe wanakusanyika kama tulivyo kusanyika, na wenyewe wanamsemaji kama mimi ninavyo sema. Maisha ya Mkristo kamili hayaanzii kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Maisha ya Mkristo kamili hayaanzii wapi? Yanaanzia wapi? Kama huna muda na Biblia, huna maombi ya faragha, huna roho ya wanafunzi, nisikilize mpendwa, umeacha Ukristo. Umeacha Ukristo. Tomaso akasema, mimi si kwamba tu nitakwenda, lakini mimi ni mwanafunzi wa Kristo. Sikiliza, Tomaso alikuwa radhi kujifunza, ndio maana ni mwanafunzi. Aliposikia Tomaso ya kwamba Yesu anataka kwenda, alimuuliza Yesu maswali. Akasema, Bwana mkubwa, unakwenda wapi? Sikiliza Yohana 14. Yohana sura ya 14. Unaposema nitakwenda, unatakiwa ujue unakwenda na Yesu wapi. Ni kweli Tomaso amesema popote na Yesu nitakwenda, lakini wapi unakwenda? Unakwenda kwa lengo gani? Sikiliza Yohana sura ile ya 14. Kuna ujumbe pale. Yohana sura ya 14. Yesu anawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna nini jamani? Na mwisho Yesu anawaaga, anawaambia mimi ninakwenda. Tomaso anakuwa wa kwanza kutaka kujua tunakwenda Yesu unakwenda wapi? Hebu soma hiyo. Soma mstari wa kwanza.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza, Yesu anasema nakwenda. Pamoja na Yesu tutafanya nini? Tutakwenda. Yesu anasema ninakwenda. Sikiliza, Tomaso yuko hapo nyuma, endelea.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi
ili nilipo mimi
nanyi mwepo.
nanyi mwepo. Sikiliza maneno haya. Tomaso anajiuliza wakati Yesu anazungumza, unakwenda wapi? Maana anajua, wanafunzi walikuwa wanajua ya kwamba Yesu amekuja ili awaokoe dhidi ya utawala wa Warumi, na anajua ya kwamba muda sio mrefu Yesu atatangaza ya kwamba yeye ni nani? Ni mfalme. Sasa huyu Yesu anataka kwenda, anakwenda wapi? Anatuachachaje? Hebu endelea.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia,
Sikiliza, Tomaso mwanafunzi anayetaka kumwelewa Yesu Kristo. Tomaso akamwambia, Bwana,
Bwana, sisi hatujui uendako,
sisi hatujui uendako,
nasi twaijuaje njia?
nasi twaijuaje njia? Haleluya! Tomaso anamwambia, tuelekeze unakwenda wapi, ili uendako na sisi twende. Tunatamani ulipo tuwepo, lakini hatuijui njia, tuonyeshe njia, e Yesu. Haleluya! Ninataka watu watakaokiri wamwambie Yesu, ni kweli tunatamani ulipo tupo, lakini hatujui njia. Tunatamani utakapokuwepo tuwepo. Tunatamani tuwe wanafunzi wako kweli kweli. Tunatamani sisi tuwe na wewe, tuonyeshe njia. Haleluya, haleluya, tuonyeshe njia. Tomaso ni kana kwamba anamwambia Yesu, tunatamani kwenda unakoenda, tuonyeshe njia Baba. Bwana, thibitisha imani yangu. Hebu soma majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Haleluya! Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Wapendwa wanakambi, ninawatangazia mchana wa leo, hakuna njia nyingine, ni Yesu Kristo. Hakuna uzima unaopatikana kwa mwingine awaye yote, ni Yesu Kristo. Yeye ni njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe. Tomaso mashaka yake yakaondoka. Ameambiwa na Yesu, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Funzo la tatu kutoka kwa Tomaso. Tomaso alipohakikishiwa ya kwamba ni Yesu, ndiye mwanafunzi wa kwanza aliyemfanya Yesu kuwa Mungu na Bwana wake. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Ndiye mwanafunzi wa kwanza aliyekiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya! Yesu ni Bwana. Unapokutana na Yesu akayaondoa mashaka yako, akakupatia moyo mpya, unamkiri kama Bwana. Haleluya! Soma vizuri Yohana 20:28. Anamkiri, anasema huyu ni Mungu wangu. Ukimwamini Yesu anakuwa Mungu wako, sio Mungu wa mchungaji, wala sio Mungu wa mzee wa kanisa, wala sio Mungu wa mashemasi. Atakuwa ni Mungu wako. Ukimwamini atakuwa ni baba yako, atakuwa ni Bwana wako. Yesu atakuwa ni kila kitu kwako. Changamoto ni kwamba hujamwamini. Ukimwamini anakuwa Mungu wako. Tomaso alipomwamini Yesu, baada ya kushika, baada ya kukamata vidonda vya Yesu, akatia kidole katika mikono yake, akaamini. Sikiliza maneno yake ya kukiri, akasema huyu ni Mungu. Hebu soma.
Tomaso akajibu akamwambia,
Yaani Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
maneno rahisi, Bwana wangu na Mungu. Hakuna mwanafunzi mwingine ambaye alishawahi kukiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Wa kwanza anayekiri kwa maneno, kwa kinywa chake ni Tomaso asiyeamini. Lakini alipokutana na Yesu, pamoja na kusaidiwa kutoamini kwake, yeye Tomaso akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Mchana wa leo, huenda ulikuwa umekaa na Yesu na hujui ni Bwana wako, hujui ni Mungu wako. Ukikutana na matatizo unakimbia kwa waganga wa kienyeji. Ninajua kwa watu wamekaa hapa, ninazungumza na mtu ambaye alipokutana na matatizo alikimbilia waganga. Wako watu hapa ni wataalamu, usiku wako kwa waganga wa kienyeji. Anataka migodi yake iende sawa kwa waganga wa kienyeji. Anatoa makafara kwa waganga wa kienyeji. Akiona amepata matatizo kwa waganga wa kienyeji. Hujajua. Sikiliza ujumbe huu. Bwana Yesu Kristo ni Mungu wako. Haleluya. Ni Mungu wako. Ondoa hofu, unaye Mungu mwenye uwezo wa kukuokoa. Bwana asifiwe. Dumu na huyu Mungu. Kaa miguuni pa Mungu. Hata kama kuna changamoto kwenye familia yako. Mwingine mtoto akiumwa malaria ikapanda kichwani, amelogwa kwa waganga. Ndoa haina amani, amelogwa kwa waganga. Mambo hayaendi vizuri kiuchumi, amelogwa kwa waganga. Nataka nikwambie, hujamjua Yesu. Yesu akiwa Bwana na Mungu na Mwokozi wa maisha yako, una amani milele na milele. Haleluya. Utakuwa na amani. Tomaso asiamini anasema huyu ni Bwana wangu, huyu ni Mungu wangu, hajalishi ni nini nitakachopitia, yeye ni Bwana wangu. Sikiliza, mwisho, funzo la nne, Tomaso akadumu katika ushirika.
Hata wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni, Tomaso hakurudi nyuma, hakumkana Yesu, alidumu kuwa mwaminifu, mishonari wa kuaminika. Sikiliza Matendo 1 sura ya kwanza, Matendo 13, 1:13, Matendo sura ya kwanza 13, Matendo sura ya kwanza 13.
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso,
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana, Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso yupo ndani yao. Endelea.
Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo
Bartolomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo,
na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Simoni Zelote, Yuda wa Yakobo. Hawa walikuwa wanafanya nini? 14.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
Walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Je, bado Tomaso ni mmoja wa wasioamini? Tomaso ameongoka hajaongoka? Tomaso ameongoka hajaongoka? Amekiri ya kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Pia anadumu katika kusali, pia ni mishonari wa kueleweka. Tomaso asiyeamini leo ni Tomaso jasiri anayemwamini Yesu, anayemtumikia Yesu, lakini Yesu alishughulika naye taratibu, lakini kwa uhakika. Haleluya! Ombi langu mchana wa leo, Mungu ashughulike na wewe, Yesu ashughulike na wewe, Yesu akuketishe miguuni pake, akutengeneze, akufanye kuwa mwaminifu. Tomaso asiyeamini akawa jasiri aliyebadilishwa. Maandiko fulani anasema Tomaso alikuwa mishonari, akaenda kuhubiri Irani, akahubiri pia Iraki miaka ya 50 Anno Domino. Lakini Tomaso akafanya kazi, makanisa mengi yakafunguliwa, na Tomaso akafa huko India. Na Tomaso alikufa kwa kupigwa mshale akiwa India akifanya kazi ya Mungu. Hii ilikuwa ni Julai 3 mwaka wa 72 Anno Domino. Ni Tomaso aliyeonekana haamini, akamwamini Yesu Kristo, akatembea na Yesu, akadumu katika maombi, akamtambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Nataka nikwambie, katika imani yako huenda umetembea pasipo kuamini. Umebatizwa ni kweli, lakini hujaamini. Umebatizwa uko kanisani, lakini imani yako ni ya kuyumbayumba. Imani yako unapopata shida ni ya kuyumba. Ninakualika usimame imara kwa Kristo. Ikiwa ni tamanio lako kwamba Yesu, imarisha imani yangu, Bwana ithibitishe imani yangu. Ikiwa tamanio lako, simama. Simama. Ikiwa unamwambia Bwana, thibitisha imani yangu, nimekaa katika kanisa, nataka uithibitishe imani yangu. Simama hapo ulipo tunapoelekea kuomba.
Na mtazamaji wetu, tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi ambacho ilikuwa ni hotuba kuu ambayo imeletwa na mchungaji wetu Pastor Mgala ambaye ametoka kukubariki na somo zuri kabisa, na kwa hivyo tunakushukuru sana, lakini pia tukukaribishe katika vipindi ambavyo vitaendelea hapo baadaye. Kumbuka hii ni Starlight kupitia Star Religion. Tuko katika sikukuu za vibanda, ni katika viwanja vya Mgusu, na kwa hivyo endelea kufuatana nasi na Bwana akubariki sana. Na ninapoondoka ninakuacha na kwaya ya Sinai ambayo inakwenda kukubariki na wimbo mzuri sana, na kwa hivyo endelea kufurahia mikutano hii, endelea kubarikiwa pia na wakufunzi walioko hapa ambao ni makini kabisa. Bwana akubariki. Karibu tena hapo baadaye.
Unastahili sifa na heshima, kwa maana wewe ndiye Mungu, tena unaweza. Watu wote na wakusifu kwa heshima, kwa maana wewe ndiye Muumba wetu, unaweza. Watu wote na wakusifu kwa heshima, kwa maana wewe ndiye Muumba wetu, unaweza.
Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na hata visivyo onekana kwa macho yetu, ni kwa mkono wako vyote uliviumba. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na hata visivyo onekana kwa macho yetu, ni kwa mkono wako vyote uliviumba. Unastahili sifa, heshima na utukufu.
Hapo mwanzo Mungu uliumba mbingu na dunia, jua, mwezi, nyota za mbinguni ukaviratibisha. Ni hakuna Mungu mwingine kama wewe anayestahili kuabudiwa duniani. Ni hakuna Mungu mwingine kama wewe anayestahili kuabudiwa duniani.
Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na hata visivyo onekana kwa macho yetu, ni kwa mkono wako vyote uliviumba. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na hata visivyo onekana kwa macho yetu, ni kwa mkono wako vyote uliviumba. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na hata visivyo onekana kwa macho yetu, ni kwa mkono wako vyote uliviumba. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Viumbe vyote vionekanavyo kwa macho na Na hata visivyoonekana kwa macho yetu. Ni kwa mkono wako vyote uliviumba, unastahili sifa, heshima na utukufu.